Nahodha John Raphael Bocco ndani aliko Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama anatangaza ukubwa wake kwenye dimba la Mkapa, Dar es Salaam. Yes, he's big. Ndio ni mkubwa. Dakika mbili tu mchezoni zimetosha kuonyesha ana ukubwa kiasi gani. Yeye ni Clatous Chota Chama, na hizi ni salamu za uhuru, hizi ni salamu kwa Tanzania. Magoli matano sasa na kikosi cha Simba. Hii ni kubwa mno, hii ni nzuri mno. Angalia kitu alichokifanya John Raphael Bocco, ilitengenezwa tu kwenye njia, akaulizwa Mkumbo upo? Akasema nipo baba, nimekaa hapa hapa, akaiweka upande wa pili. Mzamiru Yassin ameunasa Francis Kahata, wanafanya safari Simba kulielekea lango. Luis Jose Miquissone kwenye eneo zuri la mwisho, na bado endelea na mapambano. Luis Jose Miquissone show show, kwa mujibu wa mwamuzi Arajiga. Matukio mazuri ambayo yanawakuta kwa namna hiyo kuwa magoli mpaka sasa imekuwa ni kitendawili. Kimetembea kiatu cha haja Luis Jose Miquissone akijitutumua mbele ya Idi Mobi, watulia wapi huko. Wanaokuja kwenye vituo vya polisi wanakuja kwa sababu maalum. Ipi sababu maalum ya Luis Jose kuja huko? Pius Muswita, mawaidha kwa muktadha kinachoendelea. Meddie Kagere na nafasi kadha wa kadha hizi ambazo alikutana nazo. Ni mpira wa adhabu ambao aliutengeneza Bernard Morrison, kaenda moja kwa moja kwenye mikono ya Msafiri Mkumbo, achilia mbali kwaju ambao aliuachia Gadiel Michael. Setup nzuri sana ikifanywa na Luis Jose Miquissone, L kwa L, left kwa left, kushoto kwa kushoto, na hiki ni kipimo cha injinia BM3. Said Hamis Ndemla anao Clatous Chota Chama, amempimia Chama! What a goal! Clatous Chota Chama anasema siwasikii, nimechukua nikaweka wa nyuki namna hii kwenye uwanja wa Mkapa, nyuki namna hii kwenye siku kuu za uhuru. Clatous Chota Chama, hatua tatu za dhahabu. Msafiri Mkumbo kama amesimama, sijue wapi utakwenda, kaweka kubaya kubaya. Chama Clatous, huyu ndiye shujaa wa Simba, top flight player. Hana wasiwasi kabisa Chama, ni kama hajafanya kitu, na Msafiri Mkumbo ni kama akijatokea kitu.